Twende sehemu nyingine ambapo watu huenda ikawa wanatamani kusikia zaidi kutoka kwako. Hivi karibuni kumeibuka yupo kijana ambaye anajiita Chionda. Huyu bwana Chionda yeye amekuja kuzua mijadala mingine mipya sana kuhusiana na mambo ya kiimani na dini pia, ambapo yeye amesema anaamini Mungu yupo, lakini Mungu hajazileta hizi dini zote mbili kwa maana ya Ukristo na Uislamu pia, akiwa ana imani kwamba hizi dini zimeletwa na watu katika namna gani ya kuleta propaganda ya kuweza kulinyong'onyeza bara la Afrika na kuwafanya watu wawe duni, wawe wananyonywa na nini na nini, na watu ambao wamewazidi akili ama wametuzidi akili watu wa Afrika. Lakini sisi wa Afrika tunategemea zaidi mambo ya mizimu, mila na nini na nini na vitu kama hivyo. Bila shaka umepata kumuona huyu kijana, na hili unaweza kuliweka vipi? Na je, ni kweli dini ya tunazungumzia sasa kwa upande wa Kiislamu, kwa maana ndio upande ambapo nafikiri unauelewa zaidi. Ni kweli dini ya Kiislamu haijaletwa na Mungu, ni dini ambayo imeletwa tu na watu kwa ajili ya siasa fulani hivi katika kupumbaza watu kimaendeleo kama ambavyo walisema?
Mimi huyu bwana Chionda nimemuona katika baadhi ya mazungumzo yake. Kwanza Chionda yeye anasema anaamini Mwenyezi Mungu yupo, lakini haamini dini, kwa maana dini ni utaratibu tu umewekwa na watu. Jambo la kwanza, amejuaje sasa kwamba Mwenyezi Mungu yupo alafu akose kujua dini kama ipo? Hili ni jambo la kujiuliza. Nasema as-sualu bisuali, kwa maana sali likiwa katika sali yustafadu minhu aljawab, inawezekana kupatikana majibu yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo Chionda anaamini Mungu yupo, lakini anaamini dini hakuna. Hili ni tatizo kubwa. Lakini jambo la pili, yeye anahisi ya kwamba dini ni utaratibu tu ambao uliopangwa na watu. Si kweli. Kwa mfano, dini tukufu ya Kiislamu ni dini ambayo wametumwa manabii kwa ajili ya dini hiyo, na wa kwanza kuja na dini hiyo ni Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam. Nabii Adamu alayhi salatu wassalam ndiyo ambaye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika ardhi hii, kuja na dini hii ya Kiislamu. Na baada ya Nabii Adamu wakaja manabii wengi tu, wakapita hapo mpaka alipofika mtume wa mwisho kwetu sisi Waislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye akaja na sera ile ile ya dini ambayo alikuja nayo Nabiyullahi Adamu alaihi salatu wassalam. Na gharad, kwa maana malengo ya kuja dini ni nini? Kwa maana malengo ya kuja dini ni tariqa, ni njia halisi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kuwa yupo Mungu alafu zile njia za kumjua Mungu zikawa hakuna. Sasa kutakuwa na maana gani ya kuwa yupo sasa? Yaani yupo alafu njia za kumfikia hazipo, inakuwa haina maana sasa ya kuwepo kwake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na dini zipo. Na Chionda anachokifanya yeye anacheza na akili za watu, sio kwamba ana maarifa kwamba kasoma vitabu sijui kama anavyojigamba mwenyewe kasoma vitabu akabaini katika vitabu hivyo, kwa maana dini zimeletwa kwa lengo la kuja kuwatawala watu. Hakuna dini ambayo imeletwa kwa lengo la kuja kuwatawala watu. Dini imeletwa kwa lengo la kuwanyanyua watu, na ndio maana utaona katika masala mazima ya kupiga marufuku masala ya utumwa, dini ya Kiislamu imefanya hivyo. Ndio dini ambayo imepiga sana marufuku masala ya utumwa. Kasema hapana, watu wote ni sawasawa, kaasnanil mushti, kama unavyoona zile ncha, yani ile vile vidole vya mashanuo lile, ndio watu wote wanatakiwa kuwa na haki katika ulimwengu na dunia hii sawa sawa.
Yaani wako sawa sawa.
Naam. Kwa nini amesema hivyo? Amesema hivyo kwa maana ya kwamba lau kama dini ingekuwa imekuja kwa lengo la kuwatawala watu, basi kwanza hawa watu, yani watumwa, wasingeachwa huru. Ingebidi sasa Uislamu uje kuwakandamiza kabisa watu wenyewe katika hali za namna hiyo. Lakini haikuwa hivyo, ikaja kwa kuna vitu inaitwa tahriru raqaba, kwa maana kuwaacha huru watumwa, waachwe huru. Dunia ni yetu sote, sio ya watu fulani. Ndivyo dini ilivyokuja kuwatoa watu utumwani na kuwaacha huru katika hali za namna hiyo. Leo anakuja Chionda anasema dini ndio utumwa wenyewe, ili tuje tutawaliwe na wale ambao walotuletea dini. Hili makosa, na inaonyesha kwamba Chionda dini hajui ni nini. Amedandia gari kwa mbele, amekurupuka katika hili. Lakini jambo la pili katika mambo ya msingi ambayo yalikuwa yakiongelewa na huyu bwana Chionda ni kwamba ukitaka kujua kwa maana dini inatawala watu, tazama wazungu, yeye anavyosema, tazama wazungu, tazama Waarabu, wao ndo wamekuja kututawala. Kwanza hii historia ya kusema kwamba Mwarabu ndo alikuja kufanya biashara utumwa si kweli, si kweli kabisa, ni maneno tu ya kutengenezwa ili mradi kuonekana kwamba dini ya Kiislamu ina shida, lakini dini ya Kiislamu ndio ilikuja kukataza masala hayo ya utumwa. Lakini ukitazama vizuri dini ya Uislamu ndo ambayo ilikuja kumpa nafasi mwanamke. Mwanamke huyu ilikuja kumpa nafasi. Tazama wakati ule kina Firauni walikuwa wanafanya nini pale Misri? Walikuwa wanaua watoto wa kiume, wayastahyuna nisaahum, lakini wanawaacha hai watoto wa kike. Kila akizaliwa mwanaume anauawa. Na ikaenda hivyo ikafikia wakati watoto wa kike wakawa pia wanauawa. Sababu ya kuuawa kwao ni aibu kuonekana wewe umezaa mtoto wa kike. Wakawa wanauawa, wengine wanapotezwa kusikojulikana. Mtu akijifungua tu akiona mtoto wake wa kike anaona subhanallah, kauawa hivyo. Lakini ulipokuja katika Uislamu ukaambiwa watu wote wana haki ya kuishi. Wa idhal mauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat, pindi watoto wadogo watapoulizwa mmeuawa kwa madhambi gani, mna makosa gani nyinyi mpaka muuawe? Kwa hiyo kaja kupigwa marufuku suala la kuua watoto. Unaona sasa mambo jinsi yalivyo, badali ya vile anavyosema ya kwamba huyu Chionda kwamba dini imekuja kuwadogosha watu ili wadhulumiwe, watawaliwe, lakini tunaona dini imekuja kuwafanya watu wawe tarafa katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa. Kingine ambacho mimi nimekiona kwa huyu ndugu yetu, hata historia zenyewe za dini hajui, hajui kabisa, anakurupuka tu na anacheza na akili za watu, na kutokana na watu jinsi walivyo hivi sasa, na wao akili zao mbovu vile vile. Kwa hiyo kajaribu kutazama, kaona watu akili zao mbovu, na anapitia katika ubovu wa akili zao huo huo, na anaondoka na kijiji, kwa sababu watu wengi hawataki tena kujishughulisha katika masala ya kiibada, hawataki kujishughulisha katika masala. Kwa hiyo wanaona wakipata watu wa namna hii wakaondoka nao, wao wamepata nafuu katika mambo ya kuswali swali haya, wao kwao wanaona shida, haya mambo ya kufanya fanya ibadati tabu. Kwa hiyo lazima tuende na mawazo ya huyu mtu, huyu ndio yuko sahihi. Basi ni watu wapo katika hali za namna hiyo, na ukiwauliza wanakuambia nyinyi ni watu mmetawaliwa na mawazo ya dini, fikra za dini. Kweli, na wewe umetawaliwa na fikra za nini? Bila shaka utabaini kwamba umetawaliwa na fikra za upuuzi wa hali ya juu ambao usioeleweka katika mazingira kama haya. Bila shaka haya anayosema huyu bwana hayajui. Kisha anasema ndio maana tukaletewa dini. Babu zetu walikuwa wanaabudia mizimu, wanaabudia mapango na mfano wa hayo,
Na mambo yao yalikuwa yanaenda.
na mambo yao yalikuwa yanaenda. Ndio anasema haya maneno sahihi kabisa. Iko hivi, manabii karibu wote walipatikana au walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala alikuwa wanapatikana ni Sharqul Awsat, mashariki ya kati, na kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatikana katika ardhi ya Uarabuni, kwa maana Saudia. Tunaelewana vizuri? Sasa hawa wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manabii wote mashariki ya kati, wakapewa mwongozo wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo nao wakaanza kutawanya ile dini, na ndio maana tunaona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuja ya kuletewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hijra ya kwanza Kwa maana kundi la kwanza linatoka Maka lilikuja Ethiopia kwa ajili ya kuja kuleta dini, na limekuja ile kundi Ethiopia limekuja kwa mfalme Najash ambaye ni Mkristo huyu alikuwa na mfalme huyu Najashi ambaye amewapokea wale watu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni kwa sababu Mtume aliwaambia tokeni hapa Maka, nendeni Ethiopia, kule kuna mfalme mwadilifu. Angalia, ambaye mfalme huyo hamdhulumu mtu, hampigi mtu, hamfanyii mabaya mtu. Nendeni kule, atawapokeeni na mtaishi kwa katika hali ya salama na amani kabisa, katika hali za namna hiyo. Naona Chionda anatuambia dini ni kwa ajili ya kutawala watu, lakini tunaona kule kwamba Mtume anamwambia nendeni kule, kuna mtu ambaye sio Muislamu, ni Mkristo, lakini ni mwadilifu, hamdhulumu mtu, hampigi mtu, hamfanyii madhara mtu. Kumbe kinyume cha yale anayosema Chionda, kama mtu hana dini anaweza kudhulumu, anaweza kuiba, anaweza kuua, anaweza kufanya lolote lilokuwa baya, kwa sababu ana nini? Hana dini, hana muongozo unayemwambia hili unalofanya si katika kitu kilichokuwa sahihi. Sasa Chionda yeye alichokifanya amefanya vice versa, tofauti na mambo jinsi ambavyo yalivyo. Utabaini sasa wazi kabisa dini zimekuja kufanya watu wawe watu, dini zimekuja kufanya watu wawe katika hali iliyokuwa bora, na dini zimekuja kuwafanya watu wawe katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na dunia iwe katika hali ya amani na usalama. Kwa si kwa ajili ya kutawala na wala. Sasa wakati wakiwa kule manabii na huku baba zetu wao wanapata tabu sasa ya kutafiti Mungu wa kweli ni yupi. Ndio wakawa kwenye hayo mapango, wengine kwenye mizimu. Sawa. Tena cha ajabu wote wakawa hawaabudii mizimu ya aina moja. Kuna mizimu ya aina tofauti tofauti. Kwetu kule Uzaramuni, Winde kule kuna mzimu kule ulikuwa unaabudiwa na watu, sijui mpaka leo kama bado wanaendelea kufanyia ibada hiyo mizimu, lakini kule kulikuwa na mizimu, na ilikuwa mizimu hiyo hata akifa mtu kuna ngoma pale najipiga yenyewe pa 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 pa, watu wanajua kuna chuma kishaondoka huko katika hali za. Walikuwa wanafanya hivyo hizo ibada za kuabudia mizimu. Lakini hiyo mizimu iliyokuwa ikiabudiwa hapo Winde, ukienda sehemu nyingine utakuta inaabudiwa mizimu mingine kwa utaratibu mwingine, sio ule tena wa Winde, ishara ya kwamba hata hawajui Mungu wa kweli ni yupi. Ndio maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu anawaleta manabii wanakuja kutangaza imani iliyo thabiti kwa hoja. Hawakuja kuja tu ili mradi tu, wakaja wanatoa hoja za msingi. Wanakuulizeni nyinyi hoja zenu zikoje, mnatoa hoja zenu, kisha na wao wanaweka hoja pale juu ya hoja zenu. Alafu mkitazama mnaona kama kweli. Kwa mfano Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa anataka kuwafundisha watu wamjue Mwenyezi Mungu. Alipoona nyota alisema nini? Huyu ndio Mola wangu. Falamma afalat, ilipozama zile nyota, faqala inni la uhibbu al-afilin. Ah, Mungu gani huyu anakuja na kuondoka ondoka, huyu itakuwa sio Mungu. Kwa sababu gani? Nikimuhitaji sasa wakati yeye hayupo atanisaidiaje? Lengo la kufanya haya ni kutaka kuwafundisha watu wajue. Haya, mara akaona mwezi umechomoza, akasema ah, huyu sasa ndo mwenyewe, huyu ndo mwenyewe. Ulipozama mwezi akasema ah, sasa huyu Mungu gani? Mchana ukifika alipoona jua akasema ah, sasa huyu ndo mkubwa kweli, mkubwa zaidi. Ilipozama jua akasema kama Mwenyezi Mungu hataniongoza nikamjua Mwenyezi Mungu wa kweli, basi itakuwa katika hasara. Akawaambia watu, njooni hapa, nyewe mnaabudia masanamu. Je, haya masanamu yanasikia? Anaweka hoja sasa. Nyie si mnaabudia hayo? Eh. Mnaamini mkiomba mvua inakuja? Ndio. Mnaamini mkiomba chochote mnapata? Ndio. Mnaamini yanasikia? Na wao wanajua ni masanamu wameyachonga wao wenyewe kwa mikono yao. Sasa mnaamini wanasikia? Ah, hawezi kusikia. Sasa kama hawasikii, mnawaombaje wasiosikia? Zinakuja hoja sasa juu yake. Ehe, wanaona ah, bana, hii masanamu ataonaje? Sasa mnaombaje ambao hawaoni? Kwa hiyo akawa anawatengenezea hoja mpaka zile hoja zinakaa. Zikishakaa zile hoja, wao wanashindwa majibu.
Mwishoni akaja akasema, Mola wako, wanamuuliza sasa Ibrahim, Mola wako ni yule ambaye anayefanya nini? Anasema ni yule ambaye anahuisha na kufisha, kwa maana anaweza kumfanya mtu akawa hai na akamfanya mtu akafa. Wakasema mmoja alikuwa anaitwa Namrud ibn Kanaan, akasema wa ana uhi wa umit, mi pia naweza kufanya hivyo, naweza. Ehe, unawezaje? Kulikuwa na watu gerezani, kawaita watu wawili wakaja pale wafungwa, mmoja akamua afungia, akamwambia wewe nakuacha huru. Haya, huyu nimeua, huyu nimeacha huru. Kama vile vile Mungu wako tu Ibrahim, na mimi naweza hivyo hivyo, si nimefanya hivyo. Ibrahim akamwambia rabbi alladhi, Mwenyezi Mungu wangu ni yule ambaye analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, fatibiha minal mashriqi. Sasa wewe kinachotakiwa litoe huku magharibi lipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafara, hapo hapo akafedheheka, akashindwa hilo tukio pale. Sasa pakapatikana watu wakasema, kwa hoja hii ni hoja ya msingi, kama Mungu analitoa jua mashariki linakwenda magharibi, alafu wewe unatangaza wewe ndio Mungu, basi litoe magharibi lipeleke mashariki. Imeshindikana. Huyu Mungu wa Ibrahim ndio Mungu sahihi. Watu wakawa wanamwamini Ibrahim na wakafata utaratibu ambao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa Chionda yeye anatumia sana akili. Unajua kuna somo ambalo sisi tumelisoma tulipokuwa pale darasani, anaitwa al-ara'ul filosofu, kwa maana mitazamo ya kifilosofi. Yaani hii mitazamo namna ilivyo, ukitazama sana hii mitazamo ndio unapata zile akili za Chionda zile. Zile ni akili za kusoma falsafa sana bila kuwa na maarifa katika falsafa yenyewe. Najua falsafa inataka utulize akili. Kikurupuka tumepotea. Tena umepotea vibaya mno katika hali za namna hiyo. Sasa baada ya pale sasa ndio watu sasa wakawa, yani manabii sasa wakaanza kuitawanya ile imani kwa hoja kama nilivyosema. Kisha baada hapo watu wakawa wanazisikiza zile hoja. Baada ya kusikiza zile hoja wakaanza kuamini na kuacha hiyo mizimu. Na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Mizimu haina faida bali ina hasara. Na hata kama ukiona faida ya mzimu ipo leo, basi jiandae na hasara ya miaka 100 inayokuja. Sasa mizimu si mashetani, yanakula damu. Kwa hiyo wataanza kuona kwamba yanaanza kutafuna mmoja baada ya mwingine katika wanafamilia. Mwisho wa siku habari yenu imekwisha. Ndivyo jinsi ilivyo. Ndio maana kuna mafamilia humu ambazo hizo familia zinahangaika sana na zinapata madhara makubwa sana na zinapata matatizo mazito mazito. Sababu ni hiyo hiyo mizimu. Sababu ni hiyo hiyo mizimu ambayo anasema mababu zetu walikuwa wanaabudia na walipata kila kitu.
Walikuwa matajiri, walikuwa wanamiliki maardhi, sijui mifugo na nini.
Hey, sio kwa ajili ya hao mizimu. Ardhi yenyewe ipo tu, mifugo ipo tu, ambayo aliyoiumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hata yeye mwenyewe Chionda anaamini Mungu yupo. Na kwa kuwa anaamini Mungu yupo, maana yake anaamini ndio muumbaji. Sasa inakuwaje kama Mungu yupo uache kumwabudu Mwenyezi Mungu kaabudu hiyo mizimu?
Amini hizi dini zilizoletwa, anasema. Amini hizi dini.
Hizi ndio taratibu za kumfikia huyo Mwenyezi Mungu ambaye yeye anakiri yupo, ndio taratibu wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa watu wakawa wanafanya ibada zao. Kinachomchanganya sana huyu bana ni hivi, anaona katika Uislamu tunavaa kanzu, hiki ndio kinamchanganya. Na kwa Wakristo wanavaa suti, hiki kinamchanganya sana. Lakini pia kwa Waislamu tunaongea lugha ya Kiarabu kama lugha mama katika dini, na hata tukiswali tunaswali kwa lugha hiyo. Ndio maana anasema huu ni mpango wa mtu. Haelewi tu Chionda ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni fa'alun lima yurid, anafanya anachotaka. Kwa hiyo ameiteua lugha ya Kiarabu kuwa ni lugha halisi, lugha sahihi, lugha pekee ya watu katika kufanyia ibada, hasa katika dini tukufu ya Kiislamu. Maana haiwezekani kwamba iwe ni lugha ambayo ya kufanya ibada iwe ni lugha yoyote tu. Lazima iwe lugha moja, iwe ni lugha ya dunia nzima, Kwa Waislamu ambao watakaofanya ibada wafanye ibada kwa lugha hiyo. Allah akaiteua kuwa ni lugha ya Kiarabu. Inna anzalna Qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Allah anasema tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Sababu ni nini? Ili muwe na akili sawa sawa, kwa sababu katika lugha ambayo kwanza imetimia kwa 100% ni lugha ya Kiarabu. Imetimia kwa 100% ni lugha ya Kiarabu
tofauti na lugha zingine zote.
Kabisa kabisa. Ndio maana ikaja kwa lugha hiyo. Sasa tunaposali tukatumia maneno ya Kiarabu ni kwa sababu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu aliyoutaka kwa waja wake, ibada zao ziwe na lugha moja tu. Sio leo tena hapa tunafanya ibada kwa Kizaramu, wengine wanafanya kwa Kiluguru, wengine kwa Kindengereko. Sasa ibada ya watu wenye dini hiyo moja, ndio Mungu akaweka utaratibu iwe kwa lugha moja, lugha ya Kiarabu, na ndio utaratibu ulio sahihi.
Hapo ndipo Chionda anapopata pointi ya kusema kwamba dini ya Kiislamu imeletwa na Waarabu na dini ya Kikristo imeletwa na Wazungu.
Unaona kazi sasa hiyo. Angalia kwanza dini ya Kikristo. Dini ya Kikristo ukitazama hata katika ibada, ukienda katika mataifa mbalimbali utabaini kwamba kila mmoja anafanya ibada kwa lugha zao kutokana na pale walipo. Lakini hii ya dini ya Kiislamu kila mmoja anafanya ibada kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo aliyoiteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha hiyo watu wafanye ibada katika hali za namna hiyo. Na ndio maana Uislamu sio wa Mwarabu. Na hata Waarabu wakiamua leo mathalan wote wakaacha Uislamu, Uislamu utabakia, utaendelea kuwa upo tu, kwa sababu Uislamu sio wa Mwarabu wala Uislamu sio wa Mchina. Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna dina indallahi alislam, sio inna dina inda alarabi alislam, kwamba sio dini kwa Waarabu ni Uislamu. Amesema dini kwa Mwenyezi Mungu. Huyo huyo Mwenyezi Mungu ambaye Chionda anaamini yupo, ndo huyo huyo Mwenyezi Mungu anasema hakika dini kwake Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sio ni Uarabu. Na ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameuteremsha huo Uislamu kwa Bwana Mtume Muhammad. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam arabiyun, yeye ni Mwarabu na anaongea lugha ya Kiarabu na kateremshiwa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Aongee lugha gani sasa? Bila shaka ataongea Kiarabu na Waislamu wote lugha mama, ili tuweze kuwasiliana na kufahamiana dunia nzima, imekuwa ni lugha ya Kiarabu katika hali za namna hiyo. Leo dunia nzima, yani logic ndogo kabisa, dunia nzima leo lugha inayofahamika kwa kiwango kikubwa kuwa ni lugha ya kibiashara ni lugha gani?
Kiingereza.
Kiingereza. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo hawa walichokifanya ni kuitengeneza hii lugha iwe ni lugha ya kibiashara dunia nzima katika hali za namna hiyo. Ikiwa hivi, kwa maana hiyo ni lugha ya kibiashara, inashindikana vipi kwa Mwenyezi Mungu kuifanya lugha moja iwe ni lugha ya ibada? Utabaini Chionda hajui tu, basi ndio kitu ambacho kinachomsumbua. Na hata vile vile muonekano wake ukimtazama Chionda unamhurumia kama utabangi hivi, yani ili mradi tu, lakini sisi hatuwezi kujaji sana appearance yake. Cha msingi kikubwa ambacho tunachosema, dini zipo na bila dini huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio utaratibu. Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika huyu mwanadamu tumemuongoza katika njia, tukampa akili na upambanuzi wa mambo. Sasa aamue mwenyewe wapi aende, palipo sawasawa au palipo pabaya. Hiyo ni khiari yake mwenyewe mwanadamu, lakini dini ishamueleza sasa, ukifanya hivi umefanya vyema, ukifanya hivi umefanya vibaya, ukienda njia hii umepita njia salama, ukipita njia hii umepita njia yenye hatari. Dini ishaeleza hivyo. Kwa hali ya namna hiyo, sisi tunamwambia Chionda, dini zipo na taratibu zipo, na dini hazijaletwa na watu, bali Mwenyezi Mungu amewaletea watu akawapa amri ya kuitawanya hiyo dini. Mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano Nafikiri huu mfano pia ni urejee kwa mara nyingine. Hivi leo mtu uwe na zizi lako la mifugo mathalan, alafu wawekea utaratibu wale mifugo, kila ikifika asubuhi saa 2 wanakula, unawalisha. Ikifika saa 6 unawalisha, saa 11 unawalisha, na saa 2 usiku unawalisha. Huu ukawa ndio nini utaratibu wao. Swali, je, hawa wanyama hawa au hii mifugo hii itakuwa huu utaratibu ndio utaratibu ulioanzisha hiyo mifugo au itakuwa ni utaratibu uliowekewa na mwenye mifugo?
Mwenye mifugo bila shaka.
Sahihi. Basi ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo Chionda anachanganyikiwa hapo kuona kwamba utaratibu wa dini ambao uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea waja wake, kwa maana wanadamu, kisha wanadamu wakawa wao wanafata ule utaratibu waliowekewa na Mwenyezi Mungu. Kwa akili ndogo na fupi ya Chionda anaona wanadamu ndio walioanzishwa. Ni sawa na kusema ya kwamba wale mifugo ambao wamewekewa taratibu na mwenye mifugo, kwa kuwa wakati wanawekewa taratibu yeye hakuwepo, yeye akaona tu zile taratibu namna zinavyoendelea. Kwa akili na maarifa madogo ya Chionda anaweza akasema huu ni utaratibu waliojipangia mifugo, wakati sivyo, yupo mtawala au mmiliki wao ndio aliowapangia utaratibu huo. Ndivyo ilivyo dini. Dini ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapangia wanadamu, na wanadamu wakafata ule utaratibu ambao waliopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa akili ndogo ya Chionda, kwa kuwa anaona wanadamu wanatekeleza ule utaratibu, yeye atasema ya kwamba wamejipangia wenyewe. Akili ndogo tu na maarifa madogo. Kituliza akili, Chionda amefeli katika haya.
Sawa, kwa maana hiyo dini zipo na Mungu kweli yupo. Kwa elimu hiyo mimi nashukuru kwa haya ambao umetupa haya majibu, lakini nitarudi mara ya pili kuja kuzungumzia ili watu watakuwa wamekubali kweli kwamba dini zipo. Sasa kama dini zipo na zimeletwa na Mungu, sasa je, dini zote zimeletwa na Mungu au zingine sio za Mungu? Tutakuja kuzungumza kuhusiana na hilo swala.
Naam. Inshallah, hakuna shaka ile tutakuja kulizungumza kwa ufasaha kabisa biidhnillahi alkarim.
Shukrani Sheikh.
Asante.